Naam, shukran sana Elvis kwa taarifa hiyo ya ushairi kutoka barabarani. Tunaingia ndani ya studio na dada mrembo hapa Ziporah Kemunto, karibu katika studio zetu.
Asante.
Wewe ni malengo ya mashairi. Okay. Mashairi yako uandika mwenyewe ama unaandikiwa?
Mahali pakubwa huwa nasaidia na mamangu, lakini hata mimi huwa nachangia kutengeneza yale mashairi.
Yale mashairi.
Naam.
Na ulianza kusoma mashairi ukiwa na miaka mingapi?
Nikiwa darasa la 5, ambapo ilikuwa mwaka wa 2013.
Saizi uko darasa la ngapi na shule gani?
Darasa la 7 na shule ya msingi ya Highway Estate Academy.
Una miaka mingapi?
Mimi nina miaka 12.
Je, kukram mashairi ni kazi rahisi?
Naweza sema napata changamoto wakati mwingi, lakini kukram haikuangi shida kubwa sana. Naam.
Safari yako ya kwanza ulisoma shairi mbele ya watu wengi, ilikuwa wapi na ulisikiaje?
Ilikuwa mbele ya MP wa huko Machakos County, na sikuwa na uoga, nilijaribu na niliweza kufikisha habari yangu.
Naam. Aha. Sasa mbali na kusoma mashairi shuleni, wapi kwengine tena waalikwa waenda kusoma mashairi?
Seme kama ni occasions fulani ambazo kama ni weddings ama burials, naendanga kuwasemea mashairi.
Kusomea mashairi.
Naam.
Naam, role model wako ni nani?
Role model wangu ni my mother, mama yangu.
Yeye anakupatia msukumo uendelee kusoma mashairi.
Naam.
Sasa watu wengi watakujua kama kukusikia, kukuona ukisoma shairi.
Naam.
Sasa hii leo utatukariria shairi lipi?
Takariria la askari ambapo niko na part 1 na part 2.
Naam. Hasa usimama hapa mbele. Mtazamaji, nampa nafasi Ziporah Kemunto, mwanafunzi mwenye talanta ya ushairi, anatusomea shairi. Kamera yake ni hii hapa. Hiyo kamera imeandikwa moja hapo. Na Maya Ziporah, uwanja ni wako, waambie Wakenya majina yako na ni shairi lipi utalisoma, uendelee kukariri. Naam.
Kwa majina ni Ziporah Kemunto kutoka shule ya msingi ya Highway Estate Academy, tayari sana kwa kariria shairi lenye mada askari. Makinikeni. Hitoshi, asante tupu, mwahitaji kuzawadiwa. Uaskari kazi ngumu lakini ya maana. Wengi kujitolea, hakuna aonaye. Mauawa katika maeneo ya kazi, nani mtetesi wao? Uhalifu maovu yazidi, askari jikaze. Maisha yao hatarini, kazi yao waitangulisha. Askari tumishi kwa wote, kazi njema aifanya. Askari usalama wenyu usiku na mchana. Lala fofofo, askari iko macho. Waheshimu askari, kazi yao ya maana. Umoja ni nguvu kwa ushindi wa wateule. Wananchi wajibika kudumisha usalama. Askari tumishi kwa wote, kazi njema aifanya. Askari ni rafiki, dada na hata ndugu. Usimuone adui, mpe habari zote. Gari jaza pita kiasi, askari anioni. Polisi mbele kucheki, inama abiria. Askari kudhihakiwa, hakuna kujali. Una maswali mengi, kwani we ni polisi? Askari tumishi kwa wote, kazi njema aifanya.
Naam.
Masaibu na majanga yatokeapo maishani ya askari. Uchungu wa mwana ujua mzazi, askari itanapo. Mwali amehuzunika, maji napozidi unga.
Naam.
Alshababu ana huruma, alipua wote. Bomu chini ya ardhi, ndio wakapitia juu, askari wetu wote ndani. Askari tumishi kwa wote, kazi njema aifanya.
Naam, wow. Asante sana Ziporah. Naona talanta uko nayo na umejiamini. Utakapokuwa ukiwa mtu mzima katika siku za usoni, una mipango ipi? Unataka kuwa nani baada ya kusoma shule, kumaliza elimu yako?
Nataka kukuwa mwanahabari kama wewe tu.
Aha. Wow. Kitu gani kitakufanya uwe mwanahabari?
Kwa sababu kazi ya wanahabari naonanga ikinivutia sana, na nina kipawa cha hata
Naam.
Kusema na kusoma.
Kusoma.
Una sauti nzuri.
Naam.
Alafu najiamini, kizungu anasema confidence.
Naam.
Si ndio?
Naam.
Sasa mimi nakutakia kila la heri Zipporah. Endelea hivyo hivyo, fanya bidii katika masomo yako na uendelee kukuza talanta yako, eh?
Naam.
Kila siku fanya bidii, kariri mashairi, pita mtihani wako vizuri, alafu siku moja ukiwa mkubwa, umri ukikuruhusu, enda chuo kikuu, ukipita vizuri, utakuwa siku moja mwanahabari na unaweza kuja hapa hapa kama mimi ukasoma habari vile mimi nasoma habari, si ndio?
Naam. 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 Naam.
Umeniambia kuna shairi moja la KTN.
Naam.
Haraka haraka tupatie beti moja tu ya shairi la KTN ukiaga watazamaji wetu.
Shairi la KTN. KTN jibu tosha kwa kila KTN jibu tosha kwa kila mmoja. Habari za kutumika.
Hamna neno, breathe, pumua alafu anza. Haya, soma sasa. Ehe. Umesahau. Hamna neno. Mtazamaji, basi mchecheto unaitwa hivyo Kiswahili. Sisi wanahabari ambao tuna tajriba vile vile, wakati mwingine mistari hutupotea. Aitwa Zipporah, amesoma shairi lake vizuri la KTN limemtoka, lakini Zipporah kichochocho usitembeke, ndio umefanya vizuri na kila la heri. Sawa, habari mtazamaji, tutarudi na taarifa za spoti. Usiende mbali.